Assalamu alaikum mtazamaji wa Zenj TV, karibu katika Zenj News kupata habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Mimi ni Sadia Rashidi. Na miongoni mwa habari tulizokuandalia jioni ya leo ni pamoja na Magufuli amewataka viongozi wa dini kuwa wasemaji wa mambo yao na si kusemewa na wanasiasa. Kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Zanzibar, amewataka wananchi wachukue tahadhari na kudumisha amani iliyopo nchini wakati wa kipindi cha kusherehekea sikukuu ya Eid el-Fitr. Kimataifa, Trump na Kim wakutana katika mazungumzo ya kihistoria. Katika michezo na burudani, kocha Juma Mwambusi amerejea tena katika soka na kujiunga na klabu ya Azam FC. Tunaanza na habari za kitaifa. Na tukianzia huko Tanzania bara, tunaambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewataka viongozi wa dini kuwa wasemaji wa mambo yao na si kusemewa na wanasiasa. Taarifa zaidi inafafanua. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameyasema hayo alipotembelea kukagua maendeleo ya ujenzi wa msikiti mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA unaojengwa Kinondoni jijini Dar es Salaam. Magufuli amesema viongozi wa dini wanapaswa kuwa wasemaji wakuu wa mambo yao na si kuwaachia watu wengine ambao hawana uhusiano wowote na masuala ya kidini.
Asante.
Penda kuahidi viongozi wote wa dini zote kwamba serikali yangu itaendelea kushirikiana na dini zote, na niendelee kuwaomba viongozi wa dini msiwe na wasemaji ambao si viongozi wa dini.
Naam. Asante, asante. Kweli.
Mnapokuwa viongozi wa dini halafu mkawatumia wasemaji ambao si viongozi wa dini, labda wanasiasa, mtakuwa mnachanganya dini na siasa, ambacho ni kitu kibaya sana.
Ndio. Kweli, kweli.
Kwa hiyo panapozungumzwa neno lolote linalohusu maadili ya dini au ushauri wowote unaohusika na dini, uzungumzwe na watu wa dini wenyewe.
Kweli, kweli.
Kama ni mashehe wazungumze mashehe, kama ni mufti anazungumza mufti, kama ni askofu azungumze askofu, kama ni padri azungumze padri, kama ni mchungaji azungumze mchungaji.
Kweli. Naam. Kweli. Kweli.
Msitafute wasemaji kwa niaba ya mashehe, kwa niaba ya mapadri, kwa niaba ya maaskofu.
Kweli, kweli, kweli. Sasa
Amesema kuwapa uwanja wanasiasa kuwa wazungumzaji wa masuala ya kidini kunaweza kulitumbukiza taifa katika hatari, kwa kuwa wanasiasa wamekuwa na tabia ya kutaka kutumbukiza ajenda zao. Rais Magufuli amemkabidhi shilingi milioni 10 kwa Mufti wa Tanzania Abubakar Zuberi, zikiwa ni mchango wake katika kuharamia ununuzi wa saruji ili kuharakisha ujenzi wa msikiti huo unatarajiwa kumalizika Aprili 2019.
Dar es Salaam, msikiti ambao ni wa kitaifa, hata aje mgeni kutoka wapi hapa nchini, kwa Waislamu hatuna tabu ya mahala pa kumpeleka au kuwaza tumpeleke mahala gani. Tayari mmeshawafanyia jambo kubwa sana Waislamu. Hii umewafanyia jambo kubwa sana Waislamu, na utakuwa umeacha legacy kubwa sana kwa Waislamu kutokana na jambo hili. Na Waislamu watakiwa wakushukuru sana na wakuombee Mungu. Mimi kama mufti wa nchi ninawaambia Waislamu wakuombee sana kwa Mwenyezi Mungu, nchi yetu ipate amani ya utulivu, na wewe uendelee kutuongoza katika njia ya mapenzi kama haya ambayo unatuonesha.
Nikiripoti Sadia Rashid, Zenj TV. Na tukirudi hapa hapa Zanzibar, kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Zanzibar Tobias Gesauda Sedoyeka amewataka wananchi wachukue tahadhari na kudumisha amani iliyopo nchini wakati wa kipindi cha kusherehekea sikukuu ya Eid el-Fitr ambayo inayotarajiwa kuanza siku chache zijazo. Taarifa zaidi na Farida Idi.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Madema, Kamanda Sedoyeka amesema mara nyingi kila ifikapo kipindi cha sikukuu Hujitokeza matukio mbalimbali ambayo hupelekea uvunjifu wa amani. Hivyo amewataka wananchi kudumisha ulinzi na usalama ili jeshi hilo liweze kufanikisha kazi zake za ulinzi katika kipindi hicho. Aidha, Kamanda Sedoyeka amewataka wazazi kuwa makini na watoto wao kwa kutowavisha vitu vya thamani pamoja na kutowaacha kwenda katika viwanja vya sikukuu peke yao bila ya usimamizi wao, jambo ambalo linachangia watoto wengi kupotea, na kusema kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya mzazi ambaye atatoa taarifa ya kupotea kwa mtoto wake.
Wadogo kwenda peke yao katika viwanja vya sikukuu. Aidha, watoto hao watembee na wazazi wao au watu wakubwa kwenda na kurudi majumbani. Hatutakubaliana na mzazi kuja kudai amepotelewa na mtoto wake. Ifahamike kwamba mzazi huyu atakapokuja tutamchukulia hatua. Yeye ni mmojawapo wa kuchukuliwa hatua. Ina maana tutamchukulia hatua aidha kwa kumshtaki kwa uzembe. Ndio maana tunahakikisha kwamba mtoto huyu ambatane na wazazi au mtu mzima ili kuepuka mmomonyoko maadili ambao unaendelea kujitokeza.
Akizungumzia kuhusu madereva wa vyombo vya moto, kamanda huyo amesema atawachukulia hatua kali madereva wote watakaojaza abiria kupita kiwango na kutembea mwendo wa kasi barabarani, kwani kufanya hivyo ni kosa na kuhatarisha maisha ya wananchi.
Madereva waache kuendelea kuendesha magari kwa mwendo kasi, wafuate ruti zao na kuacha kufukuzana. Madereva wengine wenye gari binafsi wanaomba kuchukua abiria kwa kuzingatia uwezo wa gari zao. Hairuhusiwi kuchukua abiria wakiwa wamekaa katika kingo za gari. Kwa magari ya daladala ambayo hayana zamu na yale ya private hayaruhusiwi kabisa kupakia abiria. Dereva yoyote atakayepatikana akifanya hivyo atakamatwa na kuchukuliwa hatua za sheria. Aidha, kwa madereva ambao wataendesha vyombo hali wakiwa walevi, nao tutawachukulia hatua kali za kisheria ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani.
Sambamba na hayo, Kamanda Sedoyeka amevitaja baadhi ya viwanja ambavyo vitatumika wakati wa sikukuu pamoja na kupiga marufuku uwepo wa disko toto katika kumbi zote za sikukuu.
Ole wake mtu yeyote atakayepiga disco toto, aidha kwenye kumbi kubwa au zile ambazo hazikuruhusiwa. Kwa hiyo disco toto ni marufuku. Pia kwa wale ambao watapiga disco lao kubwa wazingatie muda. Baada ya hapo wafunge bila kushurutishwa.
Siku chache zijazo, Waislamu duniani kote wanatarajia kusherehekea sikukuu ya Eid el-Fitri kufuatia kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikiripoti mimi ni Farida Idi wa Zenj TV.
Serikali imeshauriwa kuanzisha sheria zitakazowawezesha wananchi kutoa malalamiko pale mali zao ikiwemo ardhi zitakapoathiriwa au kuharibika kutokana na shughuli zinazofanywa na serikali au makampuni ya uwekezaji. Taarifa kutoka Pemba inafafanua zaidi.
Mbunge wa zamani wa jimbo la Vitongoji Omar Biakali ameyasema hayo huko katika mkutano wa kuelimisha jamii ya watu wa vitongoji juu ya uhifadhi wa mazingira katika maeneo yao yanayozunguka. Amesema hivi sasa serikali ipo katika mchakato wa utafutaji wa mafuta na gesi asilia pamoja na kuendelea na kazi za ujenzi wa miradi ya barabara mbalimbali na maeneo ya ardhi yaliyopo ni madogo na amekuwa akiathirika kwa kiasi kikubwa.
Zeveka na sisi vitongoji sasa hivi, hata juzi kuangalia michoro watakufanya utafiti wale, kuna maeneo karibu 4 ya vitongoji. Uwandani kuna maeneo mawili na Ole kuna maeneo mawili. Kwa hivyo ina maana sisi tuna maeneo karibu 8 katika jimbo letu hili la. Kwa hivyo na nyinyi sasa, ushauri wangu wenyewe watu wa mazingira, tunaomba swala mlifuatilie sana. Total sasa vitongoji ardhi hatuna, lakini sasa ikiharibiwa ndio zaidi. Kwa hivyo utazidi maskini, utazidi farakano baina. Lakini vile vile jaribuni haraka sana, mwisho wa serikali watengeneze sheria haraka sana ambazo zitawapa uhuru na vijiji ya kuweza kulalamika pale ambapo athari itakuwa imezidi kiwango. Tunatengeneza barabara, tunaiona hali ya nini, lakini je, kesho kuna kwenye mafuta na gesi? Research kwa wenzetu mmefanya vipi nyinyi watu wa mazingira kwa zile nchi ambazo sasa hivi zinachimba mafuta, kwa sababu ni mradi mkubwa unakuja.
Wakizungumza na Zenj TV, baadhi ya wananchi walioshiriki katika mkutano huo uliofanyika katika skuli ya sekondari ya Vitongoji wamesema katika kuzuia changamoto za mabadiliko ya tabia nchi.
Ambao wa kiangazi au wa kaskazi, hii hali inabadilika sana tena kwa sana, maanake hata wachungaji wanini wote inakuwa Hamna maeneo ya machungwa sababu majani yote yanakuwa yamewaka kama labda maeneo ya jangwani.
Tutapata faida kubwa iwapo kuwa jamii tutakuwa pamoja kulitekeleza swala hili la mazingira, hasa uchimbaji wa mawe katika kware. Watu hupeleka madoza. Swala hili tuomba serikali liingilie kati, kutokana na kuwa baadaye tutakuja pata athari za mazingira.
Ambayo ni mawe, matofali. Kuna uvuvi haramu ambao unapelekea kupotea kwa different species katika bahari. Hata pia mvua za mfululizo mfululizo zinatokea bila hata muda maalum. Pia ni madhara ambayo yanasababishwa na shughuli za kibinadamu ambazo zinafanyika vitongoji ambazo si shughuli rasmi.
Baadhi ya walimu ambao wameshiriki katika mkutano huo wanaotoka katika skuli ya vitongoji msingi na vitongoji sekondari wamesema chanzo kikubwa cha uharibifu wa mazingira katika maeneo ya vitongoji ni wananchi kupuuza maagizo ya wataalamu ya kuhifadhi mazingira.
Miti inakatwa, tuna mabekari, tunayaona. Ukija katika huo uchafuzi wa mazingira, mambo ya usafi hakusemeki huko mitaani. Huundwa kamati za usafi lakini hazifanyi kazi. Yote ni kwa sababu ya nini? Mimi nakuwa na masheha.
Tukitoka TANU tuna Kware. Kware kwa kweli imekuwa ni changamoto kwetu sisi kwa sababu ndio sehemu ambayo tuna mifugo yetu inapata malisho, lakini ndio sehemu ya kilimo. Leo kilimo hakiwi, chochote tunachofanya hakiwi kwa sababu ile layer ya juu yote imeshaondoshwa, iliyobakia hapana chochote, haina rutuba.
Nikiripoti kutoka hapa vitongoji wilaya Chake Chake Pemba, mimi ni Ishaka Mohamed, Zenj TV.
Na tukielekea huko Mwanza, mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana John Mongella amesema mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kilimo cha zao la pamba kwa mwaka huu yametokana na hamasa inayotolewa na viongozi wakuu wa serikali. Neema January ana undani wa taarifa hiyo.
Amesema kwa mwaka huu wanatarajia kupata mavuno makubwa kutoka katika kilimo cha zao la pamba kwa sababu wakulima wengi wamelima na baadhi tayari wameshaanza kuvuna. Bwana Mongella amesema Rais Dr. John Magufuli na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa walitoa maelezo na ufuatiliaji wa karibu wa kilimo cha mazao makuu matano ya biashara nchini ikiwemo na zao la pamba.
Kuwashukuru sana kwa miongozo Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa kwa kazi kubwa walioifanya kuweka hamasa, kutuunga mkono na mpaka tumefikia kwenye. Lakini vile vile nisiwasahau viongozi wa kisiasa, wenye viti wa vijiji, halmashauri za vijiji, madiwani, lakini chama chetu cha kikuu cha ushirika kwa juhudi za pamoja, AMCOS zote na viongozi wote, kuna kazi kubwa sana imefanyika. Kwa hiyo mimi niseme tu katika zao la pamba mafanikio ya mwaka huu ni makubwa na tunaenda mbele na italeta mapinduzi makubwa zaidi hata ya kufufua viwanda vya kutengenezea mafuta ya.
Akizungumza kuhusu maendeleo ya zao hilo jijini Mwanza, Bwana Mongella amesema zao la pamba litasaidia kufufua viwanda vya mafuta ya kula, nguo pamoja na kuongeza ajira. Amesema baada ya Rais Dr. Magufuli kuhamasisha kilimo cha zao la pamba ambacho kilianza kusuasua nchini, viongozi waliitikia na kuwahimiza wakulima wachangamkie fursa hiyo ambao walikubali. Pia Bwana Mongella ameishukuru serikali kwa kuagiza pamba itakayovunwa iuzwe kupitia minada itakayosimamiwa na chama cha msingi cha ushirika AMCOS katika kila eneo, jambo ambalo linasaidia kufufuka kwa vyama hivyo. Amesema wanatarajia kuhamasisha wakulima wote wa mkoa huo pamoja na wafugaji na wavuvi wajiunge katika AMCOS zilizoko katika maeneo yao ili kuweza kurahisishia serikali kufanya nao kazi.
Ni vyema tukajifunza matumizi, uwekaji wa akiba. Tutumie benki. Sasa hivi benki zetu zinafika mahali pengi. Tutumie wakulima, tufungue akaunti zetu, tuweke akiba zetu, tuweke fedha zetu kwenye mabenki kwa sababu ndio maeneo salama zaidi. Lakini hii itatuletea nidhamu ya matumizi na uwekezaji ambao mwisho wa siku itatuletea maendeleo ya kaya au mtu mmoja mmoja na jamii nzima. Lakini vile vile matumizi haya yalenge kwenye kuboresha na kuwekeza zaidi. Kama umepata milioni 1-2 kwa mfano mwaka huu, ujitahidi Kuwekeza kwenye kilimo hiki ili mwakani uzalishaji uwe mkubwa zaidi. Ujitahidi kuboresha makazi yako.
Nikiripoti Neema Januari, Zenj TV.
Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeamua kuwekeza katika sekta ya mawasiliano TCRA ili Watanzania wake wapate huduma bora na mapato yanayostahili yatokanayo na huduma ya mawasiliano na kuhakikisha huduma zinazotolewa kwenye miamala za simu zinakuwa bora zaidi. Taarifa zaidi inafafanua.
Serikali imeamua kuwekeza sana kwenye utaratibu wa kudhibiti sekta ya mawasiliano ili Watanzania wapate huduma bora, ili Watanzania waweze kupata mapato stahili yanayotokana na huduma za mawasiliano. Kama tulivyoanzia hapa chini, mkiona tuna mitambo mbalimbali kwa ajili ya kupima ubora wa huduma ya mawasiliano. Baadhi ya wakati unajaribu kupiga simu mara mbili mara tatu huipati kwa sababu hali ya ubora wenyewe sio mzuri. Sisi kama msimamizi mkubwa tunaenda kupima kwa makampuni mbalimbali kuhakikisha kwamba yanaendana na ubora tuliokubaliana kwenye kanuni, sheria na taratibu mbalimbali. Hiyo ya kwanza. Kule juu tulipokuweko tumeona mtambo wa kisasa ambao tunauita TTMS machine au Telecom Traffic Management System. Kazi yake kubwa kwanza ni kuangalia tena huduma ya mawasiliano, pili kuangalia simu zinazopigwa kwa njia ya ulaghai, kwa sababu kuna simu unasikia zinapigwa vichochoroni chochoroni. Tunaangalia simu hizo ili tuhakikishe kwamba simu zote zinazoingia zinaingia katika utaratibu wa kawaida. Tatu, tunaangalia vile vile kuhusu miamala ya pesa yanayopita kwenye mitandao. Nne, tunaangalia tena takwimu kwa ajili ya simu zinazoingia nchini na simu zinazopigwa kutoka mtandao mmoja kwenda mwingine na simu inayopigwa kutoka ndani ya mtandao mmoja na kuingia ndani ya mtandao mmoja. Kwa vile zote hizi tunaziangalia kuhakikisha kwamba kwanza tunapata huduma mzuri, sekta ya mawasiliano inakuwa, pia tunapata stahili ambayo serikali inastahili kupata. Nafasi hii kuwaeleza Watanzania wenzangu kwamba serikali itahakikisha kwamba huduma zinazotolewa kwenye makampuni ya simu zinakuwa huduma bora, na tunafanya hivyo kwa sababu tuna vifaa vya kisasa ambao vinafanya kazi hiyo. Pili, naomba niwahakikishie Watanzania wenzangu kwamba waendelee kutumia sekta hii, wapige simu nyingi kwa sababu simu zao ziko salama.
Shukrani sana kwa kutukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni kwa upande wa kimataifa.
Halo mwanangu.
Halo mama.
Nilikutumia pesa kwa T-Pesa, uliipata? Ndiyo, nimeipata. Na pesa nyingine nimempa baba kidogo. Lakini babako analalamika kwa nini wewe umpigii simu?
Subiri nimuunganishe hapa. Shikamoo baba, niko na mama hewani hapa.
Marahaba mwanangu, pesa uliomtumia mama yako Lakini simu nampigia mama yako tu baba.
nimeipata.
Sasa naweza kukuunganisha wewe, mama
na watu wengine kwa gharama nafuu kabisa.
Haya ndio mambo ya TTCL bwana.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.
Ile ladha tamu ya Blue Band sasa inakuja na vitamini 6 na omega 3 na 6 kuwasaidia watoto wetu kukua. Hii ni kuifanya iwe na lishe bora zaidi, tamu zaidi na rahisi kupaka.
Watoto wa familia ya Blue Band rahisi sana kuwatambua.
Wape watoto wako ladha wanaoipenda na lishe bora wanaohitaji.